Karibu sana mtazamaji wetu wa Mandai Online TV ili uungane nasi na uungane na watu zaidi ya 40,000 kwenye TV hii ambayo kwa sasa inakuwa kwa kasi zaidi. Muhimu ni kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa zetu kila wakati. Jina langu mimi ni Billy Daima na kukaribisha kwenye kurasa za magazeti leo ili tuweze kusoma kwa pamoja na kujua kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Na bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwananchi. Ukurasa wake wa mbele linaandikwa makali kukatika umeme kung'ata, asema uboreshaji miundombinu utachukua muda kidogo, na sekta binafsi ya hofu uzalishaji bidhaa kushuka, na wasomi watoa angalizo. Ni Makamba kufunguka kinachoendelea TANESCO. Habari hiyo utaipata kwenye gazeti hili la Mwananchi ukurasa ule wa pili. Ipo habari pia inasema jinsi Mbowe na wenzake walivyoibwaga serikali. Habari hiyo nayo pia inapatikana kwenye gazeti hili ukurasa ule wa pili. Ipo habari inasema mwarobaini kupanda bei za vyakula. Mwarobaini ama suluhisho la kudumu la kupanda bei ya vyakula imewekwa hapa kwenye gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema kutoka usafi hadi utaalamu wa macho. Gazeti hili linaandika habari hiyo ukurasa ule wa 7. Lakini Samia ayarejesha majeshi kwenye kazi zake za msingi. Ukinunua gazeti hili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Na nikiliacha gazeti la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe linaandika vigogo wapeana maneno ya jeshi, Rais Samia aanika kila kitu, agoma kutoa ajira mpya magereza kisa. Ukurasa wa pili utaendelea na habari hiyo. Lakini ipo habari pia inasema Mbowe na wenzake washinda kesi sheria vyama vya siasa. Ukurasa ule wa 3 gazeti hili utapata habari hiyo. Ipo ripoti maalum hapa ambapo inapatikana ukurasa wa pili, inaeleza ushuhuda vifo vya wavuvi, uchafuzi wa mto Mara. Habari hiyo nayo pia imeandikwa kwa uzuri zaidi kwenye gazeti hili la Nipashe. Ipo habari inasema mwanamke apambana na mbweha amuua. Ukurasa ule wa 7 habari hiyo nayo utaipata. Nikiliacha gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na likamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika Mrema kurudishwa enzi za ujana wake. Na nikiliacha gazeti hili na lisoma gazeti lako la Jamvi la Habari, ukurasa wake wa mbele linaandika utata hukumu ya Chadema EACJ. Gazeti hili linaendelea kusema kuwa licha ya wapinzani kushangilia, ukweli ni kwamba haina nguvu ya kisheria kubadili lolote zaidi ya kuwa kama ushauri tu kwa serikali. Inaweza kutekelezwa kwa namna serikali itakavyoona inafaa kwa maslahi ya taifa. Masuala mengi walioomba kina Mbowe yana maslahi yao ya kulinda madudu ndani ya vyama, lakini wanataka serikali isikague uendeshaji wa vyama vyao ili wafanye mambo yao kinyume cha sheria. Licha ya amani na usalama uliopo, wanataka waruhusiwe kuanzisha vikosi vya ulinzi ambavyo ni chanzo cha vurugu. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi, utata hukumu ya Chadema. Lakini ipo habari pia nasema Rais Samia atoa mwelekeo mpya majeshi, ni ukurasa ule wa 3 wa gazeti hili. Ayataka kujikita zaidi kwenye majukumu yao na si uzalishaji na uzalishaji mali.
Suala la uzalishaji mali yaingia ubia na sekta binafsi. Ipo habari pia inasema Makamba aeleza mafanikio sekta ya nishati. Katika gazeti hili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti Jumamosi ya leo ya tarehe 26 ya mwezi wa 3 2022. Jina langu ni Billy Daima, ndiye ambaye tulikuwa wote. Hakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uzipate notification za taarifa zetu kila wakati.